Mtazamaji wa Ayoma TV, hivi punde zimetufikia taarifa kuhusiana na wachezaji watatu kutoka katika klabu ya Simba, lakini taarifa hiyo wameitoa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye page zao, nikimaanisha kwamba kwenye page ya Simba kule Instagram walitoa taarifa kuhusiana na wachezaji hao, na taarifa yenyewe inasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na wachezaji wetu watatu Meddie KAGERE, Chris Mugalu pamoja na Tadeo LWANGA. Baada ya mazungumzo na wachezaji hao, hatimaye tumefikia makubaliano ya kuvunja mkataba kwa kuzingatia maslahi ya pande zote mbili. Tunawatakia kila laheri huko waendako. Taarifa zaidi utazipata kupitia mitandao hiyo ya Simba. Lakini kifupi tu ni kwamba klabu ya Simba tayari imeivunja mkataba wa makubaliano kwa pande zote, upande wa wachezaji na upande wa klabu, kwamba bana, hapa tulipofikia huduma yenu inatosha na tunawashukuru. Lakini Simba imefikia hatua hiyo mara tu baada ya kurudi kutoka kule Misri, ambapo waliondoka pia na wachezaji hao Tadeo, Mugalu pamoja na KAGERE. Wote walikuwa kule pre-season, lakini leo ndo wamerejea Tanzania na taarifa hizo zinasema kwamba tayari wameachana na wachezaji hao. Tunapomzungumzia KAGERE ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza Simba kwa mafanikio makubwa kwa sana tangu ajiunge. Kumbuka tu Meddie KAGERE alijiunga na Simba Sports Club akitokea Gor Mahia ya Kenya mwaka 2018, lakini amecheza michezo 76 na amefunga mabao 52, lakini alikuwa top scorer mwaka 2019 akiwa na mabao 23, lakini pia 2020 pia alikuwa top scorer akiwa katika klabu hiyo ya Simba. Lakini Meddie KAGERE msimu huu haukuwa msimu bora sana kwake au msimu mzuri kwa sababu hakuweza kufumania nyavu mara kwa mara. Msimu huu alifunga magoli 7 tu. Lakini kwa upande wa Chris Mugalu ambaye yeye msimu huu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hakufunga goli lolote isipokuwa tu aliweza kufunga magoli 2 kwenye kombe la FA. Lakini taarifa hizo za kuachana na wachezaji hao soon tu tumepata taarifa kwamba tayari Meddie KAGERE amesajiliwa na klabu ya Singida Big Stars ambao leo kule Singida wanafanya tamasha la Singida Day, na tayari ameonekana kule Meddie KAGERE akiwa anafanya mazoezi, na kuna mechi kule ya Singida Big Stars dhidi ya Zanaco FC kutoka Zambia kwa ajili tu ya kufanya tamasha hilo la Singida Day. Lakini tukizungumzia klabu hiyo ya Simba ambayo imeachana na wachezaji hao, kuna wachezaji wengi ambao pia waliachana nao. Serge Pascal Wawa aliondoka akasajiliwa Mohamed Ouattara, lakini Meddie KAGERE ndo huyo na yeye leo ametangazwa kuondoka akiwa amesajiliwa Moses Phiri, lakini Rally Bwalya na yeye alishaagwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini amesajiliwa Nelson Okwa ambaye ametangazwa jana akitokea kule Nigeria kwenye klabu ya Rivers United. Lakini mchezaji mwingine ambaye ameondoka ni huyu Tadeo LWANGA ambaye ameagwa siku ya leo kupitia page za Simba, lakini mchezaji ambaye alisajiliwa kama mbadala ni Victor Akpan. Lakini Morrison mchezaji ambaye pia alihudumu Simba ameondoka, na kuna Okra ambaye amesajiliwa. Chris Mugalu yeye pia ameagwa siku ya leo, lakini taarifa ambazo huenda zikawa za kweli bado hazijawa sahihi kabisa kwa sababu Simba wenyewe hawajasema, lakini pengine nafasi ya Chris Mugalu ikachukuliwa na Senzo Manzoki. Hatufahamu kama ni kweli, lakini Simba wenyewe wanakuambia bado usajili unaendelea, bado wataendelea kushusha vyombo vingine. Hii tu ni kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ikiwa tayari ratiba nzima ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuanza imeshatangazwa, na tutashuhudia wachezaji ambao watatambulishwa na klabu ya Simba. Tutapata kuwashuhudia katika tamasha lile la Simba Day litakalofanyika katika uwanja wa Mkapa tarehe 8 mwezi wa 8. Jina langu ni Zaina Mohamed, endelea kuifuatilia Ayoma Online TV kwa ajili ya habari mbalimbali.